Kwa kweli ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kuweza kutujalia sisi kwa wakati huu tumo msikitini kwenye nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu zilizomo ardhini. Inna buyuta Allahi fil ardi almasajid, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam amekwisha sema inna buyuta Allahi, hakika ya nyumba za Mwenyezi Mungu, fil ardi, katika ardhi, almasajid ni misikiti, ndo nyumba za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tumo katika nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu, tumetekeleza salatul maghrib tena kwa jamaa. Si jambo dogo, watukufu wa Islam. Kuna watu wengi wana akili kama sisi au wametuzidi hata maarifa, lakini hawakupata taufiki ya kuingia kwenye nyumba hii na kufanya lile ambalo sisi tumelifanya. Kisha baada ya hapo tukasikiliza Qur'an tukufu, maneno ya Mwenyezi Mungu, maneno ambayo yanaitwa mu'jizatun khalidatun ila yaumi yunfakhu fi sur, ni muujiza wa milele mpaka siku linapulizwa parapanda la Kiyama. Maneno ya Mwenyezi Mungu ambayo yanayoitwa Qur'an ni mu'jizatun khalida, muujiza wa milele, tofauti na maneno ya mtu yoyote, tofauti na maneno ya kiumbe yeyote, si jini wala si malaika. Hayo ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Ukiyasikiliza tu unapata rehma kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata usipojua maana yake. Kile kitendo cha wewe kusikiliza tu yale maneno ya Mwenyezi Mungu, wewe unapata rehma. Si jambo la mchezo. Halafu mtu mwingine akafanya yale maneno ya Mungu ni uradi, mtu huyo anakuwa kafaulu zaidi, maana kila herufi moja thawabu 10. Sheikh, man qaraa harfan min kitabillahi falahu hasanatun wal hasanatu bi'ashri amthaliha la aqulu alif lam mim harf bal alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harf. Hayo maneno yanatoka katika kinywa tahara, kinywa kilichosifiwa ndani ya Qur'ani kuwa hakitamki uzushi wala utashi wa nafsi, kinywa cha mtukufu wa daraja, kinywa cha Mtume Muhammad. Man qaraa harfan, mwenye kusoma herufi moja, min kitabillah, inayotoka kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'an, falahu hasana, anapata jema moja. Walhasanatu, na jema moja hilo, biashri amthaliha, uzito wake ni thawabu 10. La aqulu alif lam mim harf, Mtume anasema hasemi yeye kwamba neno alif lam mim kuwa ni herufi moja, bali nasema alifun harf, ile alifu peke yake ni herufi, wa lamun harfun, na ile lamu ni herufi, wa mimun harf, na ile mimu ni herufi. Kwa hivyo mtu akisema alif lam mim, kisha tengeneza mema matatu yenye uzito wa thawabu 30. Si jambo la mchezo. Lakini mtu anaweza kuikusanya misahafu akairundika nyumbani kwake, ikawa inapigwa vumbi tu mwaka mzima haijasomwa, mwaka mzima haijaguswa. Huu ni msiba. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tena wakati mwingine tulivyotaimiwa, tulivyogubikwa, Mtu anasema kabisa, unajua watoto wangu wanasoma international school. Sasa pale jirani pale kuna madrasa pale, ndo nawapeleka pale mara moja moja wakapumzike pumzike. Madrasa ni kupumzika, ila kusoma ni international school. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Watukufu wa Islam, hakuna ilmu iliyo bora kama arifatillah, kama kumjua Mungu. Ilmu zote ziko chini, ilmu ya kumjua Mwenyezi Mungu ndio iko juu. Hiyo ndio muhimu na ndio bora zaidi kuliko ilmu zote, kwa sababu mtu akishamjua Mwenyezi Mungu anakuwa na tauhidi, anampwekesha Mola wake, anamjua Mwenyezi Mungu ni nani, ana uwezo gani, anakuwa na heshima shekhe, alafu anakuwa mtu wa amani na utulivu. Hata ukidondosha noti yako ya dola 100, ataiokota, atakwambia mzee, noti yako umedondosha hii. Lakini jitu kama halimjui Mungu shekhe, we dondosha uone kizaazaa, tena kizaazaa cha kaboka mchizi na kinaitwa, itawekewa unyayo hiyo shekhe. Alafu anakutazama tu unaelekea wapi. Ukishapinda kona tu keshajihalalishia ya kwake. Hajui kama Mwenyezi Mungu yupo, hajui kama Mungu ana hafadha. Kuna viumbe watukufu wa Islamu wanaitwa hafadha, walinzi, wametuzunguka. Kazi yao kuandika kila tunalofanya na kila tunalolitamka. Lahu muaqibatun min baini yadayhi wa min khalfihi yahfadhunahu min amri llah. Lahu muaqibat, mwanadamu ana walinzi shekh, min baini yadayhi wa min khalfihi, wamemzunguka mbele yake na nyuma yake shekh. Yahfadhunahu, wanamchunga chunga biidhnillah, kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Na Mtume anasema kila mwanadamu ana malaika wanne, wanne mchana, wanne usiku, jumla wanane hao. Al-Imam Ibn Kathir rahimahullah katika tafsiri yake Tafsiru al-Qur'an al-Azim, katika tafsiri ya hii Suratul Ra'd, anasema malaika hawa wako wanane, wawili kazi yao kuandika mema na mabaya, wawili wanakulinda usifikwe na matatizo. Ukiona yanakukuta sana ujue wanakaa pembeni kwa sababu wewe mchafu. Pengine mwanga. Wanga mmesikia? Maana wako mbali, ndio maana nimenyanyua sauti. Msikitini hakuna hata mmoja mwanga. Utakuwa mwanga, utakuwa mzinifu, utakuwa mlevi, utakuwa mwizi, utakuwa mtu wa ngoma tu siku zote, mtu wa madisko tu. Lazima watakufuata. Watakufuata watu gani? Viumbe gani? Mashayatin, mashaitani wa kijini na mashaitani wa kibinadamu. Leo tumeghafilika, watukufu wa Islamu, tumeghafilika na ibada ya Mola wetu, tumeghafilika na dini yetu. Ndio maana kila kitu kinavurugika. Sisi kazi yetu dunia tu, starehe za dunia tu, starehe za dunia shekhe. Hiyo dunia yenyewe inaitwa hayatu munqati'a, ni uhai unaokatika mara moja. Wakati wowote uhai utamalizika kwako na kwangu. Pengine nitaanza mimi, utafuata wewe, alafu atakuja mwingine. Utakatika uhai mara moja. Wala sio sehemu ya mtu kujifanya keshafika hapa duniani.
Leo wanaghafilika vijana wetu wengi, hasa hasa vijana, sikwambii watu wazima, vijana wetu wengi wameghafilika, wana majina ya Kiislamu na wenyewe wanajigamba kuwa ni Waislamu, lakini mambo wanayoyafanya ni ya ajabu. Nyinyi siku zote mnaona katika ma TV kijana wetu Diamond anavaa msalaba. Kuvaa msalaba maana yake ni kukubali kuwa Nabii Isa alisulubiwa. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema ma qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahum. Na hii ndiyo ikhtilafu yetu sisi na ndugu zetu wa damu wa Kristo. Tumetofautiana nao katika i'tiqadi kwa jambo hili adhimu hili, jambo la msalaba. Sisi Waislamu tunasema Nabiullahi Isa ibn Maryam hakuuawa, kwa sababu Qur'ani inasema wama qataluhu wama salabuhu, hawakumuua wala hawakumsulubisha, walakin shubbiha lahum, lakini walifananishiwa mtu mwingine wakamsulubisha wakidhani kuwa ni Nabiullahi Isa ibn Maryam ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam. Sasa kitendo cha kuvaa msalaba Diamond ni kitendo cha kuonyesha kuwa anakubali yeye kuwa Nabii Isa akasulubiwa. Sasa si bora utuambie kuwa wewe si Muislamu? Kwa nini uambie watu kuwa wewe ni Muislamu halafu unavaa msalaba? Na katika hizo nyimbo zake si bora angeimba tu nyimbo nyingine nyingine tu. Sasa anataja haleluya. Haleluya, haleluya, mpaka watoto sasa wanaitikia na wao haleluya, haleluya. Watoto wa miaka miwili, mitatu, minne. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini kuna baadhi ya wazee wa Kiislamu wale wasiokuwa na i'tiqadi, wasiokuwa na tauhidi katika nafsi zao, wasiomjua Mungu vizuri, wanaona Diamond yuko juu, yuko juu, ana cheo kikubwa, bwana mkubwa sana Diamond. Na mtu anamwombea dua mwanawe kabisa, yaani mimi mwanangu namwombea dua awe kama Diamond.
Mziki wako unakwenda juu na wewe unakuwa maarufu. Akasema hatoi mziki mpaka aswali raka mbili kumwomba Mungu amsaidie mambo yake ende vizuri, na kweli anamsaidia. Na mimi nakiri kweli Mungu anamsaidia.
Ah! Wewe umerogwa? Diamond nani Diamond? Mimi nikidhani atasema yani namwombea dua mwanangu awe kama Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, afadhali, au Abu Bakr as-Siddiq, au Ali ibn Abi Talib, au Uthman ibn Affan. Watu wakubwa ndo wao wamekaa na Mtume Muhammad, wanafunzi wa Mtume Muhammad. Tena angalia hikima ya Mwenyezi Mungu, watukufu wa Islam. Yaani wale maswahaba ambao yeye kaoa kwao, yani yeye Mtume kaoa kwao, ndo kazikwa nao pamoja, Mzee Abu Bakri na Mzee Umar wamelala pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam Madinatul Munawwara, pale pale chini ya Qubbatul Khadra. Lakini Ali na Uthmani wale waliooa kwa Mtume hawakuzikwa karibu naye. Kuna hikma maalum, kakaa na wakwe zake karibu, iko hikma. Afu wewe mkweo unamwona si lolote si chochote, heshimu mkweo. Uone Mtume kalala na wakwe zake pale. Sallu ala nabi.
Watukufu wa Islam, kuna umuhimu mkubwa sana wa kuleta mabadiliko, na hii ndiyo maudhui yetu kwa wakati huu, kuleta mabadiliko, mabadiliko ya kivitendo. Kila siku uwe unajitathmini tu, wapi umepatia, wapi umekosea, ili ulete marekebisho. Bila marekebisho hakuna nusura, hasa kwa hali hii tulionayo sisi leo. Vijana wetu, Uislamu unategemea sana vijana. Vijana ndo nguvu kazi, ndo tegemeo la Uislamu. Lakini leo vijana wetu hawana lugha za kuongea, maneno yao yote ni machafu. Hii ni hatari, maneno machafu yasiyokuwa na kheri na baraka. Mtu anatukana ovyo ovyo, hawakumbuki kwamba Mtume anasema laana Allahu man laana walidaihi, Mwenyezi Mungu amemlani mtu mwenye kuwalani wazazi wake wawili. Maswahaba wakamuuliza, wa kaifa yal'anu rajulu walidaihi ya Rasul Allah, vipi mtu atadiriki kuwalani wazazi wake wawili, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Mtume akasema, naam, an yasubba rajulu rajulan fayasubba ummahu wa abaa, ni mtu kumtukana mtu alafu yule aliyotukanwa akamtukania mamake na babake. Mfano, umemwambia mtu mshenzi wewe, akakwambia mshenzi mamako, mshenzi babako. Wewe ulioanza kumwambia yule mshenzi ndo umewalani wazazi wako wawili, na Mwenyezi Mungu anakulaani wewe. Tumepewa ndimi watukufu wa Islamu kwa ajili ya kusomea Qur'an. Tumepewa ndimi kwa ajili ya dhikrullah, kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Tumepewa ndimi kwa ajili ya kumtakia rehma Mtume Muhammad. Tumepewa ndimi kwa ajili ya kuzungumza maneno mema. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhiri falyukrim dhaifa falyukrim jara, wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhiri falyukrim dhaifa, wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhiri falyaqul khairan au liyasmut. Mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho amkirimu jirani yake. Mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho amkirimu mgeni wake. Mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho aseme maneno mema au ajinyamazie. Kama huna la kusema, bora unyamaze. Maneno mengapi yapo ya kusema mpaka useme haleluya? Haleluya maana yake Mungu pamoja nasi, au Mungu asifiwe, Mungu asifiwe. Ile Imanueli, Imanueli ndio Mungu pamoja nasi. Haleluya, Mungu asifiwe. Mungu mwenyewe anayekusudiwa hapo sio wewe namjua wewe. Pale anayekusudiwa Bwana Yesu, yani Nabii Isa ibn Maryam ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam. Sio Mwenyezi Mungu mtukufu aliyeumba kila kitu, sio huyo. Kuna wengi tu. Huyo Nabii Isa mwenyewe siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atamuuliza, ya Isa ibn Maryam, ya Isa ibn Maryam, a anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummiya ilahaini min duni llah? Qala subhanak in kuntu qultuhu faqad alimta ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsik innaka anta allamul ghuyub ma qultu lahum illa ma amartani bihi an i'budu Allaha rabbi wa rabbakum wa kuntu alayhim shahidan ma dumtu fihim falamma tawaffaytani kunta anta ar-raqiba alayhim. Siku ya Kiyama, Sheikh, huyo Nabii Isa anayeambiwa kuwa ndio Mungu, anayeitwa Mungu, siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atamuuliza, ya Isa ibn Maryam, ewe Isa mwana wa Maryam, a anta qulta linnas, hivi wewe ndio umewaambia watu ittakhidhuni wa ummiya ilahaini min duni llah, nifanyeni mimi na mama yangu miungu wawili kinyume cha Allah? Qala subhanak, Nabii Isa atasema umetakasika Mwenyezi Mungu, in kuntu qultuhu faqad alimta, ikiwa nimesema hivyo wewe ushajua zamani. Ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsik, unayajua yaliyomo nafsini mwangu wala mimi siyajui yaliyomo nafsini mwako. Innaka anta allamul ghuyub, kwani wewe ndiyo mjuzi mno wa mambo yaliyojificha. Ma qultu lahum, sikuwaambia illa ma amartani bihi, isipokuwa lile lile neno lilo niamrisha wewe niwaambie, nalo neno lenyewe ani'budu llaha rabbi wa rabbakum, mwabuduni Mwenyezi Mungu Mola wangu na Mola wenu. Wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim, na mimi nilikuwa shahidi wao nilipokuwa pamoja nao. Falamma tawaffaitani, uliponipumzisha tu, kunta anta raqiba alaihim, we mwenyewe ndio ukawa mchungaji wao. Mwisho wa yote Nabiyullahi Isa ibn Maryam ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam atamwambia Mwenyezi Mungu, in tuadhibuhum fa innahum ibaduk, ikiwa utawaadhibu ni khiari yako, waja wako mwenyewe, sikukusaidia kuwaumba. Wa in taghfir lahum, na kama utawasamehe, fa innaka antal ghafurur rahim, inajulikana kwamba wewe ni mwenye kusamehe sana na ni mwenye huruma mno. Wewe tunakujua sisi. Kwa hiyo utaangalia mwenyewe Mungu bwana. Lakini mimi sijawaambia kuamini Mungu, wala sijawaambia wamwite mama yangu Mungu. Maana wengine wanasema kabisa Maria mtakatifu mama wa Mungu, tuombee wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu, amina. Maria mtakatifu mama wa Mungu. Tuseme subhanallah, subhanallah. Mungu hana mama, shekhe. Sisi tunasoma sura ya 112, Suratul Ikhlas, au kwa jina jingine inaitwa Suratul Tauhid. Mwenyezi Mungu lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad, hakuzaa wala hakuzaliwa wala hafanani na chochote wala na yoyote katika viumbe. Subhanallah. Kwa hiyo watukufu wa Islamu, tunasikitishwa sana na kijana wetu huyu kuweza kung'ang'ania haleluya haleluya mpaka watoto wanaiga. Watukufu wa Islamu, kitu kikiwa kinakaririwa mara kwa mara lazima watoto wadake. Tuangalie sana generation adhurriyatul atiya, kizazi kijacho. Tuangalie sana kizazi kijacho, ndo Waislamu wa baadaye, ndo waumini wa baadaye, na ndo viongozi wa baadaye, kizazi kijacho. Kuna wakati fulani pombe ilikuwa inatangazwa, kuna tangazo moja la pombe ile inaitwa Safari. Basi wakawa wanaimba kwenye maredio, ma TV, Safari Lager ya burudisha. Wanasema sema maneno yao, alafu Safari Lager ya burudisha. Subhanallah. Basi mimi nilikuwa nikiishi Magomeni pale, kuna nyumba moja nilipanga karibu na msikiti mkubwa wa Kichangani pale. Sasa asubuhi nimeamka, jirani yangu, rafiki yangu mmoja hivi, mtu wa Burundi, tulikuwa tumepanga nyumba moja, anambembeleza mwanawe, Basi kajisahau bwana. Tena huyo jamani shekhe naye kajisahau bwana, naye safari laga ya burudisha, anambembeleza mwanawe mtoto mchanga. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Basi mimi nikamsogelea pole pole, nikamwambia do, na wewe shekhe wangu unasema safari laga ya burudisha. Akastuka, maana alijisahau, akasema subhanallah, astaghfirullah. Akaingia ndani mwake kwa aibu, ikawa mimi nimemzindua. Basi sio watoto wadogo tu shekhe, hata watu wazima. Tena wengine wametoka msikitini. Unajua kuna watu wengine bado wana unajua wamerudi kwa Mwenyezi Mungu, lakini bado yale mambo bado wanayopenda penda, kama mambo ya disco, taarabu na nini, au sio? Aendi tu kwenye taarabu au kwenye disco, lakini kama inaimbwa taarabu au disco linapigwa na nyimbo zile anazijua, anaitikia. Tena wengine mashehe kabisa na kilemba anatikisa. Basi na wewe unaweza kujistukia unasema tu haleluya, haleluya. Hii kidogo watukufu wa Islam haikutufurahisha. Hii kidogo inaonyesha ni kudhalilisha Uislamu. Kitendo cha kuvaa msalaba alafu wewe unajigamba kuwa ni Muislamu, na kitendo cha kusema haleluya haleluya, kwa kweli hapana, hii si nzuri. Tungependa akajirekebisha na vijana wengine wajirekebishe, sio yeye tu. Hapa hatukusudii kushambulia mtu, tunakusudia kuwakumbusha watu wakumbuke kuwa yupo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na anaona kila kitu. Yeye tumemtaja kwa sababu anaonekana kwenye TV, anaonekana kwenye mitandao, alafu akiulizwa anasema yeye ni Muislamu. Basi waliangalia vizuri ile jambo. Watukufu wa Islam, jambo jingine napenda kuwahusia Waislamu na kuihusia nafsi yangu, hapa duniani ni sehemu ya kupita, wala sio sehemu ya kudumu. Siku moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliteremkiwa na Sayyid Jibril. Sayyid Jibril akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Muhammad, ish ma ishta fa innaka mayyitun wa ahbib man ahbabta fa innaka mufariqu. Ewe Muhammad, ishi utakavyoishi hapa duniani, ujue iko siku utakufa. Wa ahbib man ahbabta, na umpende unayempenda, fa innaka mufariqu, ujue iko siku utatengana naye. Tumwogope Mwenyezi Mungu, watukufu wa Islamu. Kama unampenda mke, mpende hali ya kuwa unajua kama iko siku aidha utatangulia wewe au yeye, mtaachana, mtatengana. Yeye atakuwa akhera, wewe utakuwa duniani, au wewe utakuwa akhera, yeye atakuwa duniani. Kama unapenda gari, kama unapenda nyumba, kama unapenda mtoto, kama unapenda mjukuu, kama unapenda mapesa, chochote kile katika neema za Mwenyezi Mungu usikipende kupita kiasi, ujue iko siku utaachana nacho tu. Halafu akhera ndo kwa kudumu. Hapa tunapita tu, akhera ndo kwenye maisha ya kudumu. Huko ndo kunaitwa alhayatul khalida, maisha ya kudumu yako akhera. Hapa duniani tunapita tu. Tena Mtume sallallahu alaihi wasallam Aliishi miaka 63 tu, na akasema umri wangu, umri wa umati wangu mwisho wao miaka 60 au 70. Kinachoongezeka ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, akawazawadia. Ukiona baba yako au babu yako aliishi miaka 80, 90 mpaka 100, huyo alizawadiwa, lakini miaka yenyewe ile ile 60, 65, 70. 60 mpaka 70 ndio miaka yenyewe ya kuishi. Sasa utalikuta jitu limezeeka kabisa, lina miaka 70, keshapita mpaka umri alioishi Mtume, lakini bado anakonyeza visichana njiani. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Msiba mkubwa Sheikh, msiba mkubwa. Yeye anafikiri kukonyeza ni jambo dogo, si dogo. Ahsahu Allahu wa nasuhu. Kuna mambo mengine Mwenyezi Mungu anayakusanya, wenyewe wameyasahau walioyafanya. Mtu anapewa daftari lake anaanza kustuka, mali hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Ili daftari lina nini? Alikuacha dogo wala kubwa, limekusanya tu jamani. Hata hili la kumkonyeza mke wa mzee Likochopwike limeandikwa kwa kweli. Yeye aliona kumkonyeza mke wa mzee Likochopwike ni jambo dogo. Hayo majina makubwa hayo ya masharifu wa Rufiji, kina mzee Likochopwike, mzee Litutumwike, mzee Ligalwike, Liyumwike. Hata huko Mtwara wapo masharifu akina Sharifu mzee Mshamu, Sharifu mzee Nchomeko. Masharifu wa Mtwara. Kila sehemu ina masharifu wake Sheikh. Watukufu wa Islam, tujiandae wewe na mimi kwa safari ya kurudi nyumbani akhera. Kwetu sisi ni akhera, huko ndo kwa milele huko. Wasitudanganye watu wa kidunia eti mtu akifa kafa tu. We uogopi hivyo? We kweli Mungu aumbe watu wenye akili timamu wafanye mambo yao hapa waishi hivi kweli? Hata kiakili tu, hebu pima kwanza kama akili yako kweli imesalimika na mabalaa. Hivyo kweli si tuumbwe kwa ajili ya upuuzi tu kweli? Ma khalaqnakum abatha, hatukukuumbeni kwa upuuzi sisi. Si tumeletwa kwa message maalum hapa. Mungu hawezi kuumba watu wake hivi hivi tu bure bure tu. Yaani wewe uwe kama mti, unaota, unakuwa, unazaa matunda, unawanufaisha watu, alafu unakufa, basi finish, hakuna tena mti. Si kweli. Ndio maana katika hadithul Qudsi anasema, ya bani Adama, enyi wanadamu, ma khuliqtum lilfana, hamkuumbwa kwa ajili ya kumalizika, bal khuliqtum lilbaqa, bali mmeumbwa kwa ajili ya kubakia. Wa innama tunqaluna min darin ila dar, isipokuwa mnahamishwa tu nyumba hii mnapelekwa nyumba hii. Staili yenyewe ya kuhama ndio ile kutolewa roho, ile ni staili tu, lakini upo wala hujapotea, hujaangamia. Si kila mtu anahama kivyake, wengine wanahama kwa mkokoteni, wengine wanahama kwa bajaji, wengine pikipiki, wengine magari, au sio? Staili ya kuhama. Wengine wanabeba vitu vyao kichwani kidogo kidogo. Kila mtu ana staili yake. Basi na akhera hivyo hivyo. Kuna wengine wanahama vibaya, wanahamishwa vibaya hapa duniani. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi inshallah, atuhamishe polepole kwa huruma. Wengine wanahamishwa vibaya, Sheikh, hatari sana. Na binadamu akiishi hapa duniani anakuwa jeuri. Innal insana la yatgha arraahu istaghna, mwanadamu anafanya jeuri, anachupa mipaka ya Mungu. Kwa nini? Arraahu istaghna, anapojiona kidogo mzigo anao. Mzigo, mizigo iko namna nyingi. Mzigo wa fedha nakusudia. Kishajiona fedha kidogo anazo, alafu akajitikisa mwilini, hakuna sehemu inauma, basi anaweza kujiita hata Mungu. Mwanadamu desturi yake hiyo. Tuna historia ya watu wengi wakubwa wakubwa nyuma wakawa wamekufuru, watu wazito wazito, viongozi kabisa wa nchi, wengine wafalme, Akina Qarun, akina Firaun, akina Haman na wengine. Mzigo huo, kijiangalia mali anazo za kutosha, afya nzuri anayo, Mungu kampa, basi anaona wengine wote kama wajinga wajinga tu, hawajui kutafuta. Mimi nilikuwa na marafiki zangu fulani wawili washatangulia mbele ya haki hapa Mtoni Mtongani, siwataji kwa jina, pengine mnawajua, itakuwa sio zuri, washatangulia. Mmoja aliwahi kuniuliza, hivi Sheikh Hilali, kuna mtu toka asubuhi mpaka jioni apate hata 10,000 eh? Nikamwambia, wewe unasema 10,000, hata 100 hapati. Wapo. Inakuwaje kwani? Nikamwambia, si ndio Mungu anakadiria riziki? Ah, mambo ya Mungu ananikejeli. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kila nikiwakumbuka nasikia vibaya na huzunika mimi. Namuomba Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi, awanusuru na adhabu zake. Maana majahili walikuwa hawakusoma dini, wamesoma mambo ya sekula tu basi, sekula tu. Mabwana, si vibaya kuwasomesha watoto wetu elimu ya sekula, nayo pia ni ilmu tena muhimu. Lakini ndugu zangu, elimu ya dini ndio first class. Kwanza kabisa watoto wetu tuwajulishe ni nani Mwenyezi Mungu, watakuwa mutawadhiina inda rabbihim. Hata wakienda Europe, Sheikh, watakuja na wataenda na Uislamu wao na watarudi na Uislamu wao. Lakini kama hawamjui Mungu, Sheikh, kizaza tena chakaboka mchizi, hatari. Ndio maana Mtume akatwambia kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, nyote ni wachungaji na nyinyi wote mtaulizwa kuhusu uchungaji wenu. Kila mmoja katika sisi ni mchungaji, na kila mmoja ataulizwa kutokana na uchungaji wake. Uliwachunga vipi watoto wako? Tuna watu huko nyuma, huko nyuma kabisa, kabla ya Mtume Muhammad, akina Namrud ibn Kan'an, wafalme hao. Namrud anajadiliana na Nabiyullah Ibrahim. Namrudha anamuuliza Mtume Ibrahim, kwani wewe Mungu wako anaitwa nani? Akamwambia anaitwa Allah. Anafanya kitu gani ambacho mimi sifanyi? Unaona watu walivyokuwa jeuri hao. Nabii Ibrahim anamwambia Rabbi alladhi yuhyi wa yumit, Mola wangu mimi ni yule anayehuisha na kufisha. Namrudha anamwambia wa ana uhyi wa umit, hata mimi kuhuisha na kufisha naweza. Unajua alifanya nini? Alichukua mfungwa mmoja akamwacha huru na mwingine akaamrisha auawe, ndo keshaua na kuhuisha. Alivyokuwa jeuri. Nabii Ibrahimu hakuzidiwa hoja, akamwambia fa inna Allaha ya'ti bishamsi min almashriqi fa'ti biha min almaghrib, ikiwa we umehuisha na kufisha nimekubali. Sasa Mwenyezi Mungu Mola wangu ana kawaida ya kulitoa jua mashariki kwenda wapi? Magharibi. Sasa fa'ti biha min almaghrib, kuanzia leo litoe wewe magharibi lije mashariki. Fabuhita alladhi kafar, akafedheheka kafiri mkubwa Namrudha ibn Kan'an. Una nini wewe binadamu? Eti ndwe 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 ki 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 katika ardhi, anatembea kwa maringo na majivuno na ujeuri.
Ujeuri wako shekhe utaisha siku ile ambapo utakapowaona wageni wanatoka mbinguni wanakufuata. Wageni kutoka mbinguni shekhe watateremka kuja kukuchukua. Yaani kama ninaona mzee Likochopwike utakavyokuwa. Ndio maana alitukataza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wagonjwa wetu wakiwa katika sakratul maut, tusiwaambie qul la ilaha illa Allah, tusiwaambie sema la ilaha illa Allah, tuseme tu la ilaha illa Allah sisi, wao wadake tu hilo neno. Wa an tantiqa lahu wala tuntiqahu, umtamkie usimtamkishe. Umtamkie tu la ilaha illa Allah, tena kwa sauti ya upole, kwa sauti ya upole, sio kwa makelele, kwa upole. Labda anaweza kujaliwa na Mwenyezi Mungu akalidaka lile neno akalitamka, ikawa ndio tamko lake la mwisho. Maana mtu akiwa ametamka la ilaha illa Allah ikawa ndio tamko lake la mwisho, huyo mtu nusra ya Allah ishamthibitikia. Hadithi ziko nyingi tena zote sahihi. Kwa sababu ukimwambia babu qul la ilaha illa Allah, jaddi qul la ilaha illa Allah, babu sema la ilaha illa Allah, pengine yuko kwenye kizaazaa si cha kawaida, anaweza kukwambia la aqulu, sisemi. Famasiara ni wewe kutolewa roho, nafikiri mchezo. Kama mnawasikia watukufu wa Islamu wanawake wanasema uchungu wa kizazi unauma sana, basi mara 70 ya uchungu wa kizazi kutolewa roho. Kutolewa roho si jambo la mchezo, Sheikh. Mwenyezi Mungu atujalie tupate husnul khatima, sisi na wazazi wetu na vizazi vyetu. Hilo ndo la kuomba. Watukufu wa Islam, duniani tunapita tu, wala mtu asijidanganye akaona Mwenyezi Mungu labda kamrahisishia na neema kidogo au nini, akajiona ndo keshafika hapa duniani. Hapa tunapita tu. Hizo neema wameanza kuzipata watu kabla yetu, wenyewe hawapo na hizo neema hazipo, zimebaki kumbukumbu tu. Sasa tutaachwa sisi vijitu vidogo vidogo, shekhe. Kulikuwa na watu zamani bwana, wakati wa Nabiullahi Suleiman. Siku zote mimi nawaambia Waislamu, wakati wa Mtume Suleiman, yule sisimizi ukubwa wake kama mbwa mwitu. Sisimizi, hebu fikiria kwanza hilo jitu likoje, ikiwa sisimizi kama mbwa mwitu. Sisimizi huyu, huyo mtu yukoje? Na wao wanamwona mdogo kama sisi tunavyoona hawa kwetu. Ina maana hilo jitu kubwa kweli kweli, Sheikh. Kama linatokea hapa eti ndo lije kwangu mimi hapa, alafu liambiwe huyo ana wajukuu, huyo atatoka mkuku, alafu atacheka kweli kweli, kitoto hiki kina wajukuu, maana hata urefu wa kidole chake hujafikia. Watu wa zamani wakubwa, Sheikh. Sasa sisi watu wa mwisho wa dunia, Mwenyezi Mungu anatupenda sisi, tena ni ummati Muhammad, umma wa kipenzi cha Mwenyezi Mungu. Sisi tunapendwa na Mwenyezi Mungu, Sheikh, ummati Muhammad, tena umma wa mwisho. Japokuwa sisi ndo vijitu vidogo vidogo, lakini vijitu ambavyo Mungu anavijali vijitu vyake. Basi tuwe na adabu basi na Mungu, tusiwe jeuri jeuri, kama alivyosema Mwenyezi Mungu katika Hadithul Qudsi, ya ibn Adam anta turidu wa ana urid, mwanadamu we unataka nikutengenezee mambo yako na mimi nataka uniabudu. Fa in sallamtani fima urid, kama utasallim amri katika yale yangu ninayoyataka mimi ukayafanya, kafaituka fima turid, Mimi nitakutosheleza katika hayo unayoyataka, nitakutengenezea vizuri tu. Kwani Nabiullahi Suleimani si alimpa ilmu na akampa na mali vile vile, akawa tajiri kuliko matajiri? Kwani Mungu anashindwa nini? Sheikh? Wa in lam tuslimni fima urid, na kama hukusalim amri katika ninayoyataka, ataabtuka fima turid, nitakutabisha umo umo katika hayo unayoyataka. Wala yakunu illa ma urid, wala hayawi ila ninayoyataka mie. Mungu anaweza kukupa shida wewe katika kutafuta riziki mpaka ukakufuru. Yuko mtu mmoja alikuja kwangu, simtaji kwa jina, huku Kutemeke kwangu hapo Mtoni alikuja, kaja ananiambia, bwana shehe, unasemaje? Mimi nataka dua. Sawa, nitakuombea dua. Mara analia. Unalia nini? Mimi naona hawa miungu wako wawili. Unasemaje? Miungu wawili, wa kwangu mimi maskini, afu Mungu wenzangu ana uwezo. Ah! Nikaona huyu kachanganyikiwa au ugonjwa una mwanza wa akili. Nikamsogelea karibu. Kwani imekuwaje? Mbona unasema maneno hayaeleweki? Yanaeleweka hayo. Yanaelewekaje? Anasema tunafanya kazi sehemu moja, mimi na wenzangu. Kipato chetu, mimi kipato changu shilingi 2000 kwa siku. Wenzangu wanapata kuanzia 10,000 na kuendelea. Na mimi nina mke na watoto 7. 2000 ndio itanifanya nini? Ndio nasema Mungu wa wale tajiri, wa kwangu mimi maskini. Huko analia, kafadhaika. Na ukiona mtu anatamka hivyo, jitu hilo alimjui Mungu hilo, yani alikulelewa vizuri. Jamani, tuwalee watoto wetu vizuri, tuwafundishe Mungu ni nani. Inakuja kuwa kazi kubwa baadaye. Hata watoto wetu wa kike wakiolewa wanakwenda kuwapa shida waume zao, kwa sababu hawakujulishwa ni nani Mungu tangu mwanzo. Tuwalee vizuri ili wawe kama wake wa maswahaba. Wake wa maswahaba, mumewe akiwa anaenda kazini anamwambia, ya zauji taqillaha fina, ewe mume wangu muogope Mwenyezi Mungu kuhusu sisi familia yako. Inna nastati'u an nasbira min aljuu' fi hadhihi alhayati dunya, sisi tunaweza kustahimili njaa katika maisha ya dunia. Wala nastati'u an nasbira fi adhabi llahi yawm alqiyama, wala hatuwezi kustahimili adhabu ya Mungu siku ya Kiyama. Njoo na riziki ya halali hapa. Lakini hawa kwa sababu hawamjui Mungu, baba Kaundime, uko kazini unakokwenda uhakikishe unaiba, unadhulumu, unanyang'anya, ikibidi kuua uue, lakini si kulala na njaa hatuwezi. Na wewe tena, kwa sababu mama Kaundime ndo unaona mwanamke bora kuliko wanawake wote duniani, hata kuoa mke mwingine unaogopa mama Kaundime asije akasikia akakasirika ikawa balaa. Watu wengine wametawaliwa na wake zao, kama huyo mama Kaundime anatawala watu huyo. Basi nimesikia mke wangu mama Kaundime, nimesikia. Ah! Basi atakwenda kufanya vurugu huko kazini, hata halali hataki, anataka vitu vya haramu tu. Tuwalee vizuri watoto wetu kama Nabii Zakaria alivyomlea mama yake Nabii Isa, alimwekea chumba maalumu. Akitoka mzee Zakaria akizunguka katika mambo yake ya maisha, akirudi jioni lazima akagonge kwenye chumba cha Maryam, kwa sababu ni mtoto wa mdogo wake mkewe, kamlea yeye Bibi Maryam binti Amran. Lazima akamjulie hali, umeshindaje mama, hivi na hivi, anaingia mpaka chumbani. Lakini wewe mwenyewe ndio unasema unaishi kizungu. Ukitoka asubuhi watu wamelala, ukirudi usiku wamelala.
Hata kuuliza mwanangu Maimuna yuko wapi, uulizi. Mimba zinawekwa zinatolewa, wewe huna hata habari. Hii hatari. Maimuna leo ana homa homa, kumbe katoka kutolewa mimba, wewe huna hata habari. Subhanallah. Tuwe karibu na familia, tuwe na upendo na familia zetu, tuwe na urafiki na familia. Baba sometime unakuwa mkali, sometime unakuwa rafiki, ndio itakuwa salama. Watoto watakusikia, watakuelewa. Lakini ukijifanya wewe kama Firauni na Hamana utafeli. Watukufu wa Islam, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu, tujitahidi sana kulea watoto wetu kama vile Qur'ani ilivyofundisha na hadithi sahihi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili tupate vizazi vizuri vinavyomjua Mungu, vitakavyokuwa vizazi vya kiucha Mungu. Hata sisi tukitangulia mbele ya haki vitatuombea dua nzuri. Lakini sasa tukipata vizazi vya kupiga kuimba taarabu na miziki, wanaweza kusema namwombea dua baba yangu huko huko kwenye ngoma. Wanasema wengine wanamtaja Mungu huko huko. Wanamtaja Mungu kwenye taarabu, kwenye ngoma, kwenye miziki, wanamtaja Mungu. Lakini sio hoja hiyo, sio hoja kabisa. Mimi siku moja ninatoka South Africa hapa Cape Town nakuja Johannesburg. Nimepanda ndege, kanzu nimevaa mimi peke yangu, wenzangu wote wamevaa nguo za kawaida. Mpaka nikajiona mimi tena ndo nimezidi ushehe au kanzu nimevaa peke yangu. Basi Mungu akaleta mtihani mmoja, ile ndege ikawa inatikisika ile kwenye mawingu, inatikisika kama inataka kuanguka. Basi kila mtu anataja Mungu wake. Mimi nikaanza kusema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Nikawa nazipiga zile saa. Hapa jirani yangu kulikuwa na mzungu, kiti kimoja tumekaa. Yule mzungu ananiangalia kweli kweli, na mimi najifanya hata simuoni kama ananiangalia. Mimi nashughulika naye kwangu tu, lakini namuona kwenye saiti mila, kama kwenye saiti mila. Basi mimi nilipofikisha 100 nikaona hali ya hewa imetulia, mara tunakaribia tunatua. Yule mzungu akataka urafiki sasa. How are you, mister? What is your name? Ndo nikamwambia my name is Makarani Mbonde Muhake from Rufiji. From Rufiji. Hatari sana. Basi wewe Makonde utaki kutaja kwenu bwana? Mimi nataja kwetu Rufiji. Kwanza Rufiji mji wa kihistoria. Hata wazungu wenyewe wanapajua Rufiji. Wamejaribu kuja kuwa convince watu waingie katika Ukristo, wameshindwa wazungu. Yaani mdengereko hata kama haswali, hata kama hafungi, umuingizi kwenye Ukristo. Atakwambia mimi siwezi kuwa misheni bwana, shika adabu yako. Hawezi kuwa misheni atakwambia. Wewe unafahamu siara na mdengereko ni? Mji wa kihistoria huo. Wewe unafikiri mimi nautaja bure bure tu? Watu wake wa maana ndo maana. Wana msimamo kweli kweli. Watu wa huko kama watu wa Pemba wanafanana fanana kidogo. Maana watu wa nyumbani kwetu sisi mtoto wanaita mtoto, na Wapemba hivyo hivyo. Mtoto mdogo. Nilikwenda Pemba na rafiki yangu Sheikh Omar Bashir, tukafanya muhadhara. Sasa mimi nikawashambulia wachawi, wakasema wanionyeshe fani kidogo Kengeja huko. Sehemu moja inaitwa Likoni na sehemu nyingine inaitwa Kuku. Basi saa 8 za usiku wakaniletea chuma bwana, kiumbe kama mtu lakini kina mguu mmoja, ana ndevu, kaja katika sura ya Mwarabu, kiumbe mkubwa, urefu wake kama hii nguzo ya msikiti. Anakuja shekhe. Ah! Mimi niko macho, nikaona hiki kizaazaa, nikastahimili kwanza. Mimi nimelala, niko macho, nikajikuta niko macho na jamaa ndo anakuja cha cha, anakuja bwana. Nilishindwa kustahimili, nikasema Allahu Akbar. Rafiki yangu tunalala pamoja, Sheikh Omar Bashir kalala hapo, mimi hapo, kitanda chake hicho, mimi changu hiki. Akaniuliza, vipi, kuna nini bwana? Nikamwambia tutaongea asubuhi. Maana mimi namjua yeye mwoga kuliko mimi. Ningemwambia pale ingekuwa kizaazaa. Maana hata tukipanda boti tukienda Pemba, tukifika Nungwi kama kuna mawimbi, mimi namsogelea. Unajua alikuwa rafiki yangu sana, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema. Namsogelea namwambia wa inna nughriquhum. Mungu anasema katika sura Yasini, tukitaka tutawazamisha. Basi anaambia wewe bwege nini? Kwani katika Qur'ani hakuna aya nyingine ila hiyo tu? Kijasho kinamtoka. Mwenyezi Mungu amweke mahali pema Allah. Na mimi ndo nazidisha kuzisoma zile aya zile za hatari hatari. Si nishamjua udhaifu wake. Siku nyingine nisukume kabisa. Mtoto bwege sana, bwege. Basi nikasoma Ayatul Kursi mara 313. Hakuja tena yule jamaa. Mpaka nikachelewa kuswali alfajiri. Nimeenda kuswali, naingia msikitini saa 1 kasoro. Salatul fajiri nimechelewa kwa sababu ya kizaazaa hicho. Basi nikawa nawasikia wanasema shehe mwenyewe ni mtoto mdogo tu, lakini antisha kweli kweli. Yaani mimi natisha, sitishi chochote. Ayatul Kursi tu hizo ndo zinawatisha wao. Wewe ukisikia saifu min suyufillah, upanga katika mapanga ya Mwenyezi Mungu ni Ayatul Kursi. Ukiisoma ile wachawi wanashika adabu yao. Ukiisoma ile majini wabaya wanashika adabu yao. Ayatul Kursi ndo kiboko ya wanga. Mimi kwenye wanga sehemu yote naipiga hivi, wala sipati tabu. Hata huku Mkola, huku Mkola, huku Mkola unakujua we mzee Mkola, wewe unakujua Sikisiju karibu ya Magawa Mkola. Nilikwenda Mkola mimi nikawashambulia wachawi. Sasa nimekaa kwenye gogo la mnazi hivi napumzika, pale pale niliponyanyuka mimi limetokea joka kama paja, watu wanaangukiana bwana. Nikaenda nikachukua tena microphone nikaambia, wanga msiwasumbue watu wengine, nilosema wachawi hawana akili mimi. Basi nikawasikia wazee wengine wanasema yule asubuhi afiki yule, eti mimi sifiki asubuhi, nitakufilia mbali yani. Yaani wachawi wa kule wana uwezo wa kumuua mtu mara moja. Mimi nikapiga Ayatul Kursi zangu nikapumzika. Alfajiri mimi ndo nikaswalisha. Alafu nikamwambia nimefika asubuhi. Kimya, wanga wote kimya. Wakawa wanasema mtoto kakomaa huyo, kakomaa. Yaani mimi nimekomaa. Sijakomaa chochote wakati huo, hata miaka 40 sijafika. Si afadhali sasa hivi ungesema nimekomaa, maana nina miaka mingi kidogo. Hatari sana. Kwa hiyo watukufu wa Islam, Mwenyezi Mungu atuongoze katika yale ambayo anayoyapenda na kuyaridhia, kwa sababu sisi hatuna nguvu ya kuweza kufanya mema isipokuwa kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, wala hatuna hila ya kuweza kuyaepuka maovu isipokuwa kwa huruma ya Mwenyezi Mungu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lilmuslimin wa as'ada Allahu awqatakum fi kulli khairin wallahu a'lam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam.
Allahumma qsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'siyatik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alayna masa'ib ad-dunya. Allahumma matti'na bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tha'rana ala man zalamana, وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم أعطنا إيمانا كاملا، وأمانا دائما، وعقلا تاما، وعلما نافعا، وعملا صالحا، وخلقا حسنا، ورزقا واسعا، واعطنا عزة وصحة وفرحة وراحة وقوة لعبادتك، واعطنا معرفتك يا الله يا رحمن يا رحيم. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا عيبا إلا سترته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة إلا قضيتها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يسر لنا أمورنا مع الراحة لقلوبنا وأبداننا والسلامة والعافية في ديننا ودنيانا، وكلنا صاحبا في سفرنا، وخليفة في أهلنا ومالنا، وعلى وجوه أعدائنا، وامسخهم على مكانتهم فلا يستطيعون المضي ولا المجيء إلينا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا، وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Watukufu wa Islam, kabla ya kutoka msikitini au kabla ya salatul isha, napenda tena kuchukua fursa hii kwa niaba ya uongozi wa msikiti, walillahi alhamdu. Bahati mbaya Sheikh Naqshbandi namba yake ilinipotea, nikaitafuta sana sikuipata,